TV ZNZ Online, tukiwa katika uwanja wa Gombani hapa katika maeneo ya Chake katika kisiwa cha Pemba. Moja katika vitu vya tofauti kidogo ambavyo tumeweza kukutana navyo hii leo ni pamoja na mandhari ambayo yameonekana kuwa pia tofauti katika sehemu tofauti. Nikizungumzia hivi namaanisha nini? Tupo katika uwanja wa mpira wa Gombani, lakini kitu ambacho nimekiona nikasema sina budi basi kushare na wewe mtazamaji ni kuhusiana basi na bwawa la maji ambalo ndani yake mnalelewa na mnakuzwa samaki, na cha kushangaza si samaki wale ambao tumewazoea wale wa kufugwa, namaanisha goldi pamoja na wengine. Kuna samaki ambao ni samaki wa kula, wanapatikana katika moja katika maeneo ambayo yanapatikana katika uwanja huu wa Gombani. Si jambo la kawaida kuweza kulikuta katika viwanja vingi, lakini ndani ya uwanja wa Gombani wanapatikana samaki mto ambao ni wa maji baridi. Twende pamoja na basi uweze kushangaa kidogo kama nilivyoweza kushangaa mimi. Kama vile tunavyoweza kuona samaki wale kule, na kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata pia kutoka kwa wenyeji wetu ni kwamba hawa waliokuwepo hapa ni samaki ama miongoni mwa wale samaki wachache tu, kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa ya hapa na pale. Kwa hiyo baadhi yao wamekuwa wakitoweka, wakifa na wengine wakikua wakubwa kadhalika. Lakini pia palikuwa pakipatikana samaki aina ya kasa, ingawaje hayo yalikuwa yakipatikana siku za nyuma. Leo hii wakati tumefika hapa hatukuweza kuwaona, tumeona jamii ya samaki tu aina ya perege pamoja na kambare kadhalika. Moja katika vitu ambavyo tunahitajika kuvienzi na kuvitunza kwa sababu vinaonyesha utofauti na vinaonyesha uhalisia wetu. Kutoka hapa katika kiwanja hiki cha Gombani Chake Chake Pemba. Kwa taarifa nyingine kama hizi usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Riyadh ZNZ, na usiache pia kubonyeza kikengele hicho hapo pembeni ya subscribe ili kuendelea kupata taarifa mpya tofauti tofauti kutoka hapa hapa Riyadh ZNZ, kutoka hapa Gombani Chake Chake Pemba. Ridhwani Sharifu, Riyadh ZNZ.